Yes bwana, mambo vipi mwanamchezo? Leo ilikuwa ni mechi za CRDB Bank Confederation Cup zilikuwa zikiendelea katika viwanja mbalimbali, lakini hapa jijini Dar es Salaam ikiwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Stand United, mchezo ambao umeibua hisia za watu wengi, mchezo ambao umeleta maswali mengi kwa watu wa mashabiki, lakini vile vile kwa timu pinzani ya Stand United. Lakini ni kusalimu kwanza, kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na mimi hapa kusikia sauti hii, naomba nisaidie kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video zetu ambazo tunazoziweka mahali hapa, ili kabisa kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Bana, mchezo ambao umepigwa siku ya leo katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam, ambapo tumeona mchezo umemalizika kwa mabao 8-1, Yanga kiibuka na ushindi wa bao 8 na ikiwa ni robo fainali kwenda nusu fainali, ambapo sasa mabao 8 hayo Aziz Ki akawa nyota kabisa wa mchezo na kucheza vizuri, lakini vile vile tumeshuhudia mastaa wengi wakicheza vizuri kabisa, mchezo ukiwa ni wa kuvutia, mchezo ukiwa ni wa kila mmoja anatamani aone inakuwaje pale katika uwanja wa KMC. Mashabiki wengi wameonekana kuleta kwa maoni makubwa sana, akasema kwamba Stand United iko ni timu ndogo, lakini kama timu imeshaingia kwenye mashindano moja kwa moja inakuwa ni timu ambayo imejiandaa vizuri, imejiandaa katika mashindano hayo, na ndio maana timu zote zinakuwa zimejiandaa ili kuweza kupambana kutafuta nafasi ya kuendelea. Na sasa Young Africans nao watakutana na JKT Tanzania katika mchezo ambao unaofuata wa nusu fainali kusaka kwenda hatua ya fainali, wakati Simba Sports Club itakutana na Singida, ambapo itakuwa ni mchezo pia wa kuvutia ambao wengi wanatamani kuona mchezo utakuwa wa namna gani. Huu mchezo miwili na Young Africans na JKT wana historia ambayo sio nzuri. Yanga wanatoka na sare lakini vile vile Simba nao kwa Singida sio timu nyepesi, inawezekana ikaleta upinzani mkubwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hizo ndizo taarifa ambazo zilizojiri siku ya leo katika kiwanja cha KMC Complex. Bana, hii ni ABN TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, wapi turekebishe, kipi tufanye, ili wewe kabisa uweze kupata taarifa ambazo zilizoenda shule. Na watu kabla mchezo hujaanza walikuwa wanajiuliza kocha huyu ana maana gani kuweza kuweka ile squad ambayo iko vile, lakini kwa ni mpango wa kocha, kwa hiyo yote yamefanyika bana. Asante.